Jina langu ni Taji Silasi. Tutakwenda kuzungumza mada hapa ambayo inasema mpango wa kulisha wanafunzi shuleni kupitia Nilishe Kampeni. Jina langu ni Taji Silasi, nitakuwa na mgeni hapa studio ambaye anafahamika kwa jina la Gilbert Evarist Tesha. Huyu ni mwanzilishi wa shirika binafsi linalofahamika kwa jina la Learning Hands Community, lakini pia ni msimamizi wa programu maalum ambayo inafanyika katika shirika lake hilo ambayo inafahamika kwa Nilishe Campaign. Gilbert, karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante sana. Asante sana.
Tutakwenda kuzungumza hapa kuhusiana na ni kwa namna gani chakula kinaweza kikapatikana shuleni, kwa sababu kumekuwa na tabia katika mashule mengi ambayo ni ya serikali, lakini pia mashule ambayo yanapatikana sehemu tofauti tofauti yanakuwa hayapati chakula kwa wanafunzi. Yaani ni tabia ambayo imekuwa endelevu kwamba wanafunzi ambao wanapata chakula ni wale ambao wanasoma shule za boarding au shule binafsi kwa sababu shule inakuwa inagharamika. Sasa Gilbert atakwenda kuzungumza kwa namna gani yeye ameanzisha kampeni hii na kwa malengo yapi hususan katika kuhakikisha ya kwamba anavitembelea vile vituo ili kujua ya kwamba Nilishe Kampeni inakwenda kufanya nini katika vituo hivyo. Gilbert, tuanze moja kwa moja na utambulisho wa shirika lako hili ambalo linafahamika na Learning Hands Community. Mtu anaposikia Learning Hands Community awaze nini? Ama hafahamu nini, ama unaweza ukatuelezea kwa kifupi?
Okay, sawa. Mtu anapozungumzia kuhusu Learning Hands Community kwa haraka haraka anaweza kapata kwamba ni wadau ambao wamekuja kubadilisha fikra mbalimbali ambazo watu wamejiwekea juu ya elimu, kwa sababu tumelenga kuboresha elimu kiujumla, ikiwemo elimu duni, elimu dunia pamoja na elimu rika, na kuboresha pia mazingira ambayo yanahusika moja kwa moja na upatikanaji wa elimu.
Aha. Sasa ukiachilia mbali majukumu hayo, kuna Nilishe Kampeni ambayo ipo ndani ya shirika lako, lakini pia wewe ni msimamizi ama program manager wa Nilishe Kampeni.
Ndio.
Najaribu kuwaza kwamba ni kitu gani ambacho ulikipata mpaka ukawaza kuwepo kwa Nilishe Kampeni. Yaani unielezee kwa kifupi, pengine mtazamaji anatamani afahamu pale nyumbani ya kwamba Nilishe Kampeni ina maudhui gani ama inamaanisha nini?
Okay, sawa. Tunapozungumzia Nilishe Kampeni, hilo ni neno tu, lakini ndani ya Nilishe Kampeni kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa ndani yake ili kuweza kuboost, kuweza kuonesha kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika kupitia kitu fulani. Kwa hiyo mtu akisikia Nilishe Kampeni anaweza kafikia kwa namna moja au nyingine, labda ni kitu ambacho kinahusiana na chakula moja kwa moja. Lakini sivyo kwamba inadili na chakula moja kwa moja. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviweka humo ndani ambavyo hivyo vitu kwa namna moja au nyingine vitakuja kubadilisha muonekano wa elimu yetu ya Tanzania. Kwa ufupi naweza kusema kwa namna hiyo.
Sawa. Sasa katika kampeni yako hii Nilishe Kampeni, najaribu kuwaza kwamba imetokana na nini, kwa sababu kuna kitu kinafahamika kwamba kinaitwa School Feeding Program.
Ndio.
School Feeding Program ambapo tunaweza tukasema Kiswahili chake mpango wa kulisha wanafunzi mashuleni. Hii tunaiona inafanyika sana kwa wenzetu. Sasa nawaza kwamba labda hiki ni kitu ambacho pia kilikupelekea wewe ukawaza kuanzisha Nilishe Kampeni, ama Nilishe Kampeni chimbuko lake hasa ni nini?
Okay. Tunapozungumzia Nilishe Kampeni, chimbuko lake lilianza pale ambapo nimeona kwamba nikiangalia baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi wanakutana nazo, asilimia kubwa zinasababishwa na ukosekanaji wa chakula mashuleni. Mfano nikazungumzia hali ya utoro kwa wanafunzi. Mtu anaweza akawa mtoro, lakini unaweza kukuta kuna namna moja au nyingine inafanya mwanafunzi kuweza kuwa mtoro. Labda anakosa vile vitu muhimu ambavyo vinasababisha yeye kuweza kumudu zile gharama za shule. Na pia nikaangalia jinsi gani mimba zinavyowasababisha watoto wa kike wanavyoacha masomo yao. Ni kwamba unakuta mwanafunzi anashawishika kutokana na kukosa mahitaji muhimu kama chakula. Mfano mwanafunzi anapoenda shuleni anamkuta mwenzake anakuwa na uwezo wa kuweza kula kuanzia asubuhi mpaka jioni anapotoka darasani, na ni mwanafunzi wa day. Lakini kutokana na yale mazingira yanayotoka kwao ni maisha duni, na anakosa uwezo wa kuweza kupata chakula cha asubuhi, mchana na jioni, inamlazimu yule mwanafunzi kuweza kuingia katika vishawishi na mwisho wa siku kuweza kupata ujauzito na kusababisha kuweza kuacha masomo. Lakini kwa upande mwingine pia Tumeona pia chakula kinamfanya mwanafunzi aweze kuwa msikivu anapokuwa mashuleni, darasani.
Darasani.
Kwa hiyo tumeona kwamba shule nyingi zikiweza kuwa na upatikanaji wa chakula kitafanya kwanza uwezo wa mwanafunzi kuweza kufikiri, uwezo kupanda, na pia kitafanya pia mahudhurio darasani yaweze kuwa makubwa, kwa sababu wengine wanashindwa kuhudhuria kutokana na vitu kama hivyo.
Mtazamaji, niko na Gilbert Tesha. Huyu ni mwanzilishi wa shirika binafsi lisilokuwa la kiserikali ambalo limeanzisha pia kampeni maalum ambayo inaitwa Nilishe Kampeni. Gilbert pia ni program manager katika programu hiyo ambayo inahusisha hasa hasa kuwasimamia wanafunzi, lakini pia kushawishi shule tofauti tofauti ziwe zinawaandalia wanafunzi chakula mashuleni. Kama ndo kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa tunazungumza mpango wa kulisha wanafunzi shuleni kupitia Nilishe Kampeni. Sasa Gilbert, najaribu kuwaza hapa kwamba Nilishe Kampeni ilipoanzishwa ilikuwa na malengo kwamba haya yakitimia ndani ya Nilishe Kampeni basi tutakuwa tumevuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, ndio.
Pengine mtazamaji unaweza ukamuelezea kwamba malengo gani ambayo Nilishe Kampeni ilikuwa inatamani ama inapokuwa inafanya kazi zake inategemea iyatimize.
Okay, sawa. Tunapozungumzia Nilishe Kampeni ina malengo mengi. Cha kwanza kabisa watu wasifikirie kwamba tunapozungumzia Nilishe Kampeni tunazungumzia chakula peke yake. Tunazungumzia vitu vingi ambavyo vipo ndani yake. Nikianza na kimoja kwamba tunapoenda kutembelea mashule, cha kwanza tunahakikisha kwamba kile ambacho tumekisema kama Nilishe Kampeni tunakiimplement. Ni kwamba tunaenda pale tutapika katika ile shule, pia tutakula na wanafunzi, lakini pale tutaendesha midahalo mbalimbali ambapo tutawapa wanafunzi wale kupata elimu ya kilimo. Na tunapofanya elimu ya kilimo pia tutabadilisha baadhi ya maeneo ya shule kuweza kufanya uzalishaji ule wa kile kitu cha kilimo. Na kwa zile shule ambazo zitalizia, tunaweza tukaanzisha mpango wa kilimo na pia tutauweka katika usimamizi wa shule pamoja na wanafunzi. Na katika mpango tutaanzisha kilimo cha umwagiliaji ambapo hakitahitaji wanafunzi kushiriki moja kwa moja, kwa sababu mwanafunzi akishiriki moja kwa moja pia anakosa muda mwingine wa kufanya nini, wa kuhudhuria masomo. Kwa hiyo malengo ni mengi, na nikisema labda lengo la jingine la pili ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba kuna facilities ambazo zile zinaweza ku accommodate wanafunzi wa aina zote, aidha walemavu na sio walemavu. Kwa sababu tumejaribu kupita pia katika baadhi ya shule, tumeona kuna shule nyingine hazina kabisa. Kuna shule nilienda nikakuta ina ngazi zaidi ya 11. Nikajiuliza sasa shule ya msingi ina ngazi zaidi ya 11, mwanafunzi mlemavu anafikaje kule juu? Lakini pia ukiacha hiyo, tumeandaa pia mpango maalum wa kutengeneza vimbweta mashuleni, na pia tumeandaa mpango maalum wa kukuza michezo ambao utawaleta pamoja wanafunzi na walimu, na pia italeta walimu pamoja na wazazi na wanafunzi.
Labda turudi hapo kwenye swala zima la kuanzisha mashamba shuleni. Najaribu kuwaza mimi wakati ninasoma ilikuwa changamoto kidogo unaposikia kwamba kesho mnatakiwa mje na majembe. Unapata mawazo kwamba itakuwaje huko mimi, sana sana kwa wale wanafunzi ambao ni wa sehemu za mjini. Lakini pia nilichotaka kujua ni kwamba katika sehemu hizi za mjini mnasema kwamba katika kampeni yenu mnajitahidi kuhakikisha kwamba mnawafundisha kupata chakula cha kilimo pale pale shuleni.
Yeah.
Hauoni kama kuna changamoto hususan katika hizi shule ambazo zinapatikana mazingira mjini, kwa sababu unakuta eneo lipo la shule tu, sidhani kama kuna kuwa na eneo lingine la kulima. Sasa mnapokuwa mnatembelea shule hizi huwa mnajitahidi kufanya nini ili wao pia wajizalishie chakula wao wenyewe?
Okay. Tunapotembelea baadhi ya shule hapa mjini, kweli changamoto inakuwepo. Unaweza ukafika katika shule unakuta hakuna kabisa maeneo ambayo unaweza ukafanya kile kitu. Kitu ambacho tunachofanya ni kwamba tutawapa wanafunzi ile elimu, alafu tutaweka mpango maalum wa kufuatilia, je, hao wanafunzi wanaweza kufanya kweli kile kitu? Na wakati mwingine pia tunajaribu kuunda group ambao wanafunzi wanakuwa wanafanya kile kitu aidha nyumbani kwao, alafu wanatuletea mrejesho wao. Lakini pia kuna shule ambayo tulisha kuitembelea hapa Dar es Salaam, na ni shule ambayo ni shule ya wahitaji, ina eneo kubwa, tuliweza kufanya kile kitu na tukakiimplement na pia kikaweza kufanyika kwa ufasaha zaidi. Na
Sasa ni kukatishe hapo.
Habari gani kuhusu mazingira ya vimbweta? Tumezoea kwamba vimbweta vinapatikana sana sana mazingira ya chuo kikuu ama vyuo vya kati.
Ya chuo kikuu.
Hapo ndo tunawaona wanafunzi wanakaa sana sana katika vimbweta, wanajisomea, wanapiga stori za hapa na pale. Sasa Gilbert hapa anatuambia kwamba katika kampeni yao moja ya vitu ambavyo wanahakikisha wanaishauri serikali ama shule husika ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na vimbweta. Sasa Gilbert, unaona kwamba kwa wanafunzi wa shule ya msingi hivi vimbweta kweli havitaishia tu kuvunjwa ama eh?
Okay, sasa kitu ambacho tunataka tufanye ni kubadilisha dhana ya watu kufikiri kwamba shule za msingi au sekondari ni kwamba haiwezekani kukaa kuna vimbweta.
Mm, mm, mm,
Vimbweta kwamba ni vya chuo kikuu peke yake, hapana.
mm,
Kwa hiyo tunataka tubadilishe dhana hiyo, na mimi na uhakika asilimia kubwa kwamba hivyo vimbweta ambao vitawekwa katika hizo shule ambao tutakuwa tumechagua ni kwamba vitaweza kudumu, kwa sababu tutatengeneza vitu ambavyo ni endelevu. Kwa sababu project yetu ni endelevu, bado tutatengeneza vitu ambavyo vinaweza kudumu zaidi ya miaka 5 mpaka 10.
mm. Nilishe kampeni mmeianzisha ili ifanye kazi kwa muda gani? Yaani ni project ya muda gani? Miaka mingapi ama miezi mingapi?
Okay, Nilishe kampeni tumeanzisha kwa lengo la kufanya zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10.
Ambapo imeanza mwaka gani?
Imeanza mwaka jana.
Mhm.
Imeanza mwaka jana na mwaka jana tumeweza kutembelea shule moja.
Mm. Hadi sasa nikukatishe. Mmeanza mwaka jana, mmetembelea shule moja kwa mwaka jana. Mwaka huu hamna shule nyingine ambayo mmetembelea? Yani nahitaji unipe takwimu at least kwamba ni shule gani ambazo mmezifikia katika Nilishe kampeni.
Okay. Kwa mwaka jana tumetembelea shule moja.
Mhm.
La kwanza kabisa naomba niweke wazi kwamba project yetu kwa halisia tunafanyaga mara moja kwa mwaka.
Mhm.
Tunafanya mara moja kwa mwaka, na mwaka huu tumeona tutoke nje kabisa Dar es Salaam.
Mhm. Mm.
Mwaka huu project yetu tena kufanyika Tanga katika shule ya Masiwani Primary School, ambapo ni shule ipo ni shule ya muda mrefu, lakini kutokana na changamoto ambayo ile shule inakutana nayo tumeona kwamba hii project inawezekana tukakifanya pale. Na wakati ambapo tumeenda katika hii shule ya Masiwani Primary School, tumeanzisha kitu ambacho sasa hivi tumekiacha pale, lakini tunapokuja tunaenda kukiendeleza. Pale tuliweza kuwashawishi wazazi ambao tulileta katika kikao tukaongea nao, kwa wale wazazi wanachangia kiasi fulani ambacho wanafunzi wanaweza, watoto wanaweza wakala. Kwa wale mzazi ambaye anashindwa kuchangia, unakuta mtoto wake anashindwa kula. Kwa hiyo tunataka tuboreshe ili tuweze kupata
Ah, sasa kumbe Nilishe kampeni inapofanyika inawahusisha wazazi, wanaalikwa katika kikao, wanaalikwa katika kikao lakini pia na wanafunzi.
wazazi. Ndio, ndio. Na wanafunzi.
Najaribu kuwaza hamkutani na ugumu wowote kwamba Nilishe kampeni labda inafanyika siku ambazo ni za vipindi vya kawaida ama ni wikendi? Yaani hakuna ugumu mnaokutana nao katika kuwakusanya hawa wazazi pamoja na wanafunzi na walimu? Huwa mnafanya wikendi ama siku za kawaida za wiki?
Siku ambayo tunaenda kuonana na wazazi, huwaga tunatoa taarifa kwa uongozi wa shule, wanaitisha kikao ambacho kitahusisha ile kamati ya wazazi pamoja na wazazi, ikiwemo na walimu wenyewe.
Mm,
Na ile siku ambayo tunaenda kufanya kile kitu event kubwa ya Nilishe kampeni, ile siku huwaga tunaomba shule kwamba atupe nafasi siku nzima ili sisi tuweze kufanya jambo letu.
mm,
Na kwa sababu tunaamini kwamba event yetu haiwezi kaa ni ndogo. So kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani yake. Kule kuna elimu ambayo inatolewa pia kwa wanafunzi wa kike, jinsi gani ya kutengeneza taulo za kike kwa kutumia vitambaa.
mm, mm. Aha. Nafurahi kusikia mtazamaji, nafurahi kusikia kwamba Nilishe kampeni inahusisha pia kuwahamasisha ama kuwafundisha wanafunzi wasichana kujitahidi ama kujua kutengeneza taulo za kike. Sasa Gilbert, najaribu kuwaza hapa kwamba umeniambia kwamba Nilishe kampeni imefanyika mara moja. Ni shule gani hiyo ambayo mlifanya?
Shule inaitwa Best Saida Secondary School, ipo Mbezi njia kwenda Majoe.
Mm. Mhm.
Na katika ile shule tuliweza kuwalisha watu zaidi ya 250, na kuna vitu ambavyo tuliviacha pale, na pia tuliweza kuacha mbegu ambazo zitasaidia kuweza kuendeleza kilimo chao.
Mhm. Kwa hiyo mnafuatilia kujua ni nini kilifanyika tulipotoka.
Tunafuatilia nini kimefanyika. Yani kweli
Kuna watu wengi ambao huwa wanaanzisha kampeni hizi katika shule tofauti tofauti, lakini ufuatiliaji unakuwa sio sana. Kwa ndio maana nikahitaji kujua kwamba ni vitu gani waga mnaona kuhakikisha kwamba mlichokipandikiza je, kimeota ama mlipoondoka na wao pia waliachana na hiyo program.
wanafanya. Okay, sawa.
Sasa kuna vitu ambavyo nilihitaji kujua kwamba ni chakula gani hasa ambacho huwa mnahakikisha Mnakihamasisha kipatikane mazingira ya shule, kwa sababu shule nyingi sana zimekuwa zina tabia ya kupika ugali, maharage, wakibadilisha sana nyama, lakini hata mtazamaji pale nyumbani kama ni mwanafunzi utakuwa unakubaliana na mimi kabisa kwamba mazingira mengi ya shule huwa tunakutana na chakula cha aina moja. Sasa Gilbert, kwa ufupi nahitaji unieleze kwamba nyie ni chakula gani ambacho mnaona hiki kinaweza kikawa kinafaa kwa wanafunzi.
Cha kwanza kabisa vyakula vyote ni vinafaa, ila haswasa tumevipa baadhi ya vyakula vipaumbele. Mfano katika tunapoenda katika mashule kufanya hichi kitu, tunaipa nafasi sana kufanya kilimo cha mboga mboga, kwa sababu mboga mboga kwanza hazichukui muda mrefu kuweza kukua. Lakini pia kwa upande huo tunahamasisha serikali na wadau mbalimbali wa elimu ikiwemo na wazazi kuweza kuchangia katika huo mradi ambao sisi tunaofanya.
Mnakutana na changamoto gani ya sasa katika kampeni yenu hii ambazo unaona hizi kidogo zinatupatia kama kutokwenda mbele, kurudi nyuma? Changamoto gani mnakutana nazo?
Changamoto ni kubwa na kama unavyojua hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Changamoto ambayo tunakutana nayo kwanza ni ushiriki hafifu wa wadau. Wadau wapo, mtu anaweza akakwambia bwana sisi tutakusupport, lakini ule ushiriki wake wa moja kwa moja huwezi ukauona. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo. Na changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kwamba tunapoenda katika hizo shule kwa ajili ya kuweza kuomba kile kitu, wengine wanaona kwamba tunaenda kufanya kitu cha utofauti, kwa nini mje mtulishe? Tunaona kwamba shule yetu labda hatufanyi majukumu yetu vizuri. Unaweza kukuta kuna shule nyingine kama hapa Dar es Salaam zipo zinafanya hicho kitu, lakini unapoenda kufanya kile kitu kionekane cha watu wote inakuwa ni changamoto. Na shule hizo ambazo wanafanya ni kwamba wamebezi tu kwa wanafunzi walemavu, lakini kumbe sio wengine wa kawaida.
Sio wengine wa kawaida. Sasa Gilbert, ili swala la upatikanaji wa chakula shuleni kwa hapa Dar es Salaam naona kuna baadhi ya shule wanafanya, lakini pia katika ufuatiliaji wangu nimegundua kuwa mkoa wa Mara hicho kitu kinafanyika, japo kipo chini ya mashirika tofauti tofauti binafsi ambayo yanahakikisha kuwa kuna upatikanaji wa chakula.
Yeah.
Sasa kwa sababu kampeni yako kama ulivyoeleza kwamba imekuwa ikisisitiza sana sana upatikanaji wa chakula, lakini kwa kuchangia kwa wazazi, si ndivyo? Kwamba wazazi wajihusishe moja kwa moja katika upatikanaji wa chakula shuleni.
Ndio. Wa chakula.
Sasa kuna wazazi ambao hawana uwezo, ambao wao wakati mwingine kama chakula nyumbani kinakosa, itakuwaje kipatikane cha kuchangia shuleni?
Okay.
Sasa ni upi ushauri wako labda kwa kumalizia kwa serikali ya Tanzania kwamba ni kipi kifanyike kwa serikali kuhakikisha kwamba chakula hiki basi kinapatikana katika mazingira hayo ya shule kupitia serikali yetu sikivu?
Yeah, ndio. Mimi nachoamini ni kwamba kwanza kabisa nchi yetu imebarikiwa, ina chakula kingi. Kwa hiyo mimi sina imani kwamba serikali itashindwa kulichukua ile kama jukumu lake la moja kwa moja. Na mimi nataka itoke ile hali ya kutegemea sana mashirika kutoka nje. Kwamba serikali moja kwa moja ingie moja kwa moja aseme bwana sisi tumeamua kuwekeza katika elimu yetu. Elimu yetu iweze kuenda mbele, lazima tuhakikishe wanafunzi wanaweza kupata mlo kamili. Sasa itawasaidia pia na wale wazazi wengine ambao wanakosa uwezo wa kufanya kile kitu. Na kwa wale wengine ambao wana uwezo wanaweza kachangia. Na mimi naomba pia hicho kitu kama kinaweza kikafanyika, ikaanzishwa hiyo school feeding policy, ni kwamba ikaweza kumruhusu mzazi aidha achangie ama asichangie. Anaweza akachangia kwa mfumo wa fedha ama akaleta chakula kile ambacho kimependekezwa. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi.
Mtazamaji, hapa ndipo tunafikia tamati ya mjadala huu ambao tulikuwa tukiujadili hapa unaosema mpango wa kulisha wanafunzi shuleni kupitia Nilishe kampeni ambayo imeanzishwa na Gilbert Tesha kupitia shirika lake lisilokuwa la kiserikali ambalo linafahamika kwa jina la Learning Hands Community, lakini pia ni msimamizi ama program manager wa Nilishe Campaign. Gilbert, asante kwa kuhudhuria hapa katika kipindi.
Asante.
Nikualike tu wakati mwingine tukutane na tushirikiane vizuri sana.
Asante sana.
Sasa mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaungana na askari wa usalama barabarani anayefahamika kwa jina la ASP Notka, tujifunze ama tuzungumze machache ya kiusalama barabarani. Jina langu ni Taji Silasi, endelea kutazama Mlimani TV.
Tumerejea tena ikiwa kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni mwendelezo pia wa JAHARA sehemu ya kwanza. Tutakuwa naye hapa ASP Notka, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Kinondoni, ambapo tutakwenda kuzungumza matumizi salama ya barabara kwa watembea kwa miguu. Hii ni mada ambayo tutakwenda kuizungumzia hapa. ASP Notka, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sasa kuna dhana ambayo watu wanaposikia neno watembea kwa miguu barabarani, pengine mtazamaji anaweza akawa anawaza yeye ni mtembea kwa miguu ndio, lakini akawa haelewi sana sana. Sasa utupitishe angalau kwa kifupi dhana ya mtembea kwa miguu inamaanisha nini, hususan katika hali nzima ya kuhakikisha yupo salama barabarani.
Asante sana. Awali yote nieleze kwamba dhumuni kubwa la jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Na sisi kama kikosi cha usalama barabarani tunaangalia usalama wa raia na mali zao hususan wanapotumia barabara. Kwa hiyo ili kuwe na usalama kunakuwa na matumizi salama ya barabara. Ndio maana leo mada yetu tunazungumzia matumizi salama ya barabara hususan kwa watembea kwa miguu.
Sasa ni yapi makundi hasa ya hawa watembea kwa miguu? Tujaribu kuwagawanya katika makundi ambayo ni sahihi
Kuna makundi ya watumiaji wa barabara, yako makundi kama 7 hivi. Watembea kwa miguu ni moja kati ya makundi. Kwanza kuna madereva wa magari, kuna abiria, kuna waendesha baiskeli, waendesha pikipiki, watembea kwa miguu, kuna wasukuma mikokoteni na kuna wafugaji. Haya ni makundi 7 watumiaji wa barabara.
ya watumiaji wa barabara. Sasa najaribu kuwaza kwamba watembea kwa miguu, pengine mtazamaji pale nyumbani anatazama TV saizi, ni sehemu gani hasa wanatakiwa wapite? Kulia, kushoto, ni wapi ambapo ni salama zaidi?
Asante. Kabla sijaelezea upande gani wanapita, kwanza nieleze watembea kwa miguu ni kundi namba 2 wahanga wakubwa wa ajali. Kwa maana wanaokufa sana na kujeruhiwa sana ajali za barabarani katika makundi 7. Wanaongoza kundi la abiria wakifuatiwa na watembea kwa miguu. Sasa sheria ya usalama barabarani kile kifungu namba 64A kimeelekeza kabisa mtembea kwa miguu unapopita barabarani unatakiwa upite upande wa kulia, na lengo ni kwamba uweze kuona magari yanayokuja mbele yako. Kwa sababu ukipita kushoto, nakumbuka kwenye nchi yetu hii magari yetu yanapita upande wa kushoto na magari yatakuwa yanakuja nyuma yako. Kama gari limefeli au dereva limemshinda, kuna hitilafu yoyote, hautaweza kuona. Kwa hiyo mtembea kwa miguu unapopita barabarani unapita upande wa kulia pembezoni mwa barabara. Wenzetu walioendelea kuna barabara maalum za watembea kwa miguu. Kwetu kwa hali yetu hii ni pembeni tu upande wa kulia, unakwenda ukiwa unaangalia mbele unaweza kuona magari yanakuja mbele yako.
Haijalishi kwa sababu kuna barabara hapa Dar es Salaam ni mjini, tunaona kuna pande ya watembea kwa miguu, lakini pia usafiri wa kawaida. Kuna mtazamaji pengine pale anatusikiliza, lakini yeye katika barabara za mtaani kwake hamna kabisa hivi vitu. Sasa afande hapa ametueleza kwamba ni sehemu pekee ambayo ni upande wa kulia unapaswa kupita, haijalishi barabara hiyo basi ina sehemu hiyo ya watembea kwa miguu ama hapana. Sasa afande, unaweza ukatuelezea kwamba sheria inasemaje endapo mtembea kwa miguu atavunja ama atasababisha ajali kama ambavyo tunaona kwa wenzetu madereva, labda amefanya uzembe fulani, basi sheria inambana.
Umeuliza swali la msingi sana. Watu wengi mtazamo wetu inapotokea ajali tunajua kosa ni la dereva, kosa la mwendesha pikipiki. Hapana. Katika makundi 7 niliyotaja, kundi lolote linaweza kusababisha ajali. Mathalan mtembea kwa miguu anaweza kuwa chanzo cha ajali. Ndio maana hicho kifungu nilichokitaja cha 64A kimeelekeza kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatumia barabara kwa umakini na uangalifu bila kuhatarisha maisha yake yeye mwenyewe na maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Sasa ukiwa labda umeingia barabarani bila tahadhari au unacheza, kuna watoto tunaacha wanacheza barabarani, au mtu amelewa anakatiza barabara haangalii gari imeshafika anaenda. Kwa hiyo anakuwa ni chanzo yeye mwenyewe cha ajali. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni mtumiaji yote wa barabara. Hata mtembea kwa miguu anaweza kuwa chanzo cha kusababisha ajali za barabarani.
Ikumbukwe tu kwamba kutokujua sheria sio kwamba ndio sasa ni fursa kwako kuvunja sheria. ASP Notka hapa amesema kwamba unapokuwa unatumia barabara haijalishi kwamba umesababisha ajali wewe ama amesababisha mwingine, haijalishi unatembea kwa miguu ama unatumia chombo cha moto, lakini pale inapokuwa imetokea wewe pia umesababisha ajali, ni mtembea kwa miguu, basi sheria ni msumeno, itakuhusu tu. Sasa ASP hapa tuzungumze kuhusiana na vivuko. Kuna barabara ambazo hazina vivuko. Unazungumziaje hili? Lakini pia hata zile ambazo zina vivuko, watu wanatakiwa watumie matumizi gani salama? Kwa sababu kuna sehemu kuna vivuko, kuna taa, lakini zinachelewa kuwaka. Mtu anaona namna gani, ngoja nivuke tu.
Asante. Mimi nafikiri ni swala la kuzingatia. Waliotunga sheria na kanuni za usalama barabarani kulikuwa na madhumuni na nia njema kabisa.
Kuna maeneo maalum kwa ajili ya kuvuka watembea kwa miguu. Tunapotembea tunahitaji kuvuka, kuna maeneo maalum. Kuna aina za vivuko za watembea kwa miguu. Kwanza kuna michoro, ile alama za pundamilia. Nafikiri tunafahamu kwamba ile alama kivuko, mchoro umechorwa eneo la kuvuka, alama za pundamilia. Wengi tunafahamu na tutumie hiyo. Lakini kuna askari. Askari pia ni kivuko. Sehemu ambapo amesimama askari wa usalama barabarani, magari ni mengi, unaweza kumwambia bwana nataka kuvuka barabara. Ana mamlaka kisheria kusimamisha magari, ukatumia kile kama kivuko. Lakini kuna taa za barabarani. Taa inawaka kijani na ishara mtu kama anatembea, inaruhusu mtembea kwa miguu sasa kuvuka. Lakini kuna vivuko vile vya madaraja, kama daraja la Manzese, ile halipiti magari, ni vivuko vile. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa watumiaji wa barabara, hususan watembea kwa miguu, wajaribu kutumia vivuko hivi kama vipo. Na kama sehemu yoyote ambayo labda alama ya pundamilia hamna, askari hayupo, taa hamna, wala daraja la juu hamna, kuna kivuko kinaitwa kivuko huru. Kivuko huru ni sehemu ambayo hivyo vitu vyote hamna. Huwezi kusema utatembea mpaka upate hivyo vivuko. Hapana. Ni sehemu ambayo sasa kivuko huru ni sehemu ambayo unaweza kuona barabara pande zote bila kizuizi chochote. Hakuna gari na kuzuia barabarani, hamna kona au kikwazo kingine chochote.
Ukavuka.
Ni sehemu ambayo ukiangalia pande zote za barabara unaweza kuona vizuri. Hicho kinaitwa kivuko huru. Unaweza ukatumia sare kanuni za kuvuka kwamba tazama kulia, kushoto, kulia tena, kama salama unavuka barabara tena kwa kutembea, usikimbie.
Mimi ni moja kati ya wanufaika wale ambao wamepata elimu ya kupitia kivuko huru. Mimi sikuwahi kufahamu kabla ya kwamba kuna kivuko huru. Nilijua tu kwamba sehemu sahihi ambayo naweza nikavuka barabara basi ni sehemu tu ile ambayo ina alama ile ya pundamilia ama inaonesha taa ya mtu anayetembea kwa miguu. Lakini elimu ambayo nimeipata leo hapa asubuhi ni pamoja na matumizi sahihi ya kivuko huru kama ambavyo ameeleza hapa ASP Notka. Mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndo tunafikia tamati ya JAHARAA sehemu ya kwanza. Jina langu ni Taji Silasi, tulikuwa naye hapa ASP Notka, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Kinondoni. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine. Watu wa michezo watakuwa hapa katika JAHARAA sehemu ya pili, ambapo utakuwa naye Kilian Silvin, lakini pia Robert Jandika Mihayo. Jina langu ni Taji Silasi, endelea kutazama Mlimani TV.